Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Baada ya zaidi ya miezi mitatu kungurumishwa kwa kesi ambayo ilikuwa inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Bwana Lengai Ole Sabaya, sasa leo imefikia tamati ambapo hakimu mkazi wa mahakama ya Arusha Bwana Odira Omworo ameweza kutoa hukumu ya miaka 30 kwa Bwana Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili kwa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kosa la unyang'anyi wa vikundi, lakini pia na kosa la pili ambalo ni kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wataenda kutumikia jela kwa miaka 30. Wakati huo huo, bado Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wa hapa Tanzania.
Na katika hukumu ya mahakama, mahakama imewakuta na hatia watuhumiwa wote watatu kwa makosa mawili, kosa la gang robbery na pamoja na kosa la wizi wa kutumia silaha, yani armed robbery. Na kwa makosa yote haya matatu ambayo wamekutana na hatia, mahakama imetoa hukumu ya kwamba watumikie kifungo kisichopungua miaka 30 jela kwa makosa yote matatu.
Sisi tumeipokea hukumu kama mlivyosikia, hukumu ilikuwa nzuri na tunasikiliza sasa instructions za mteja wetu kuona kwamba ni hatua gani zitachukuliwa.
Ikumbuke tu kwamba Lengai Ole Sabaya ni miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao waliteuliwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu John Pombe Magufuli. Hii ni OSTV Tanzania, endelea kutufuatilia, subscribe YouTube channel yetu OSTV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama OSTV TZ.
Asante kwa kutazama OSTV.